Wa min ayati khalqu samawati wal ardi, miongoni mwa ishara za uwezo wa Allah tabaraka wa taala ni kuumbwa mbingu na ardhi. Wa ikhtilafu alsinatikum, na kutofautiana lugha zenu. Kutofautiana lugha zenu pia kuna mazingatio hayo ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Huyu Mbondei azungumza Kibondei, huyu ni Msambaa, huyu ni Mdigo, huyu ni Mmakonde, huyu sijui ni Mnyakyusa, yule sijui ni Mdengereko, yule vijilugha lugha tofauti. Na kuna wengine Allah amewapa mauhiba, ulimi huo huo mmoja kama anafanya changing tu, atoka kwenye Kisambaa hapo hapo aingia kwenye Kiingereza, atoka kwenye Kiingereza hapo hapo aingia kwenye Kiarabu, atoka kwenye Kiarabu hapo hapo aingia kwenye Kimakonde, Kimakonde kijiulimi hicho hicho. Lakini watu tuona jambo la kawaida. Ni nani aliyofundisha haya yote? Ni Allah, kwa sababu masdaru lugha ni moja. Sote sisi min Adam, kullukum min Adam wa Adam min turab, sote sisi asili yetu ni Adam. Zilitokea wapi lugha hizi? Asili hizi zilitokea wapi? Kwamba kule kujitenga watu ndiko wanakuwa. Chukulia mfano Kiarabu au Kiingereza. Kuna kitu katika Kiarabu wanaita lahja, na sifikiri Waswahili pia tunaita hivyo hivyo, au wanaita darijia au amia. Maana kila taifa lina Kiarabu chake special. Ukienda Misri, Kiarabu cha Misri ni tofauti na Kiarabu cha Kisudani, ile amia. Ukienda Saudia, darijia yao na amia yao nayo ni tofauti na ya Misri na Sudani. Ukienda Morocco nayo ni hivyo hivyo, zote ni Arabiki hizo. Ukienda Suria nayo ni hivyo hivyo, ukienda Lebanoni nayo ni hivyo hivyo, zote ni Kiarabu, lakini huyu wa huku yaweza asisikizane na huyu na yule wa kule asisikizane na huyu, lakini zote ni Kiarabu kwa sababu ya ile lahja. Kwa hiyo Waarabu wa sehemu zote hizi ili wasikizane wazungumze lugha ya Qur'ani, al-Arabiyatu fusha, Kiarabu kilichoteremshiwa Qur'ani. Atakayezungumza Kiarabu fasaha, basi Mwarabu yoyote duniani anamsikia. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeiteremsha Qur'an na sisi tutaihifadhi. Kuhifadhiwa Qur'ani na Allah tabaraka wa taala ndio kuhifadhiwa lugha ya Kiarabu. Leo connection ya dunia nzima katika lugha ya Kiarabu ni lugha iliyotumika kwenye msahafu na Qur'ani, sio ile ya Kisuudia wala sio ile ya Kimisri wala sio ile ya Kisudani, wala hao wana lugha zao ambazo wenyewe wanachanganya changanya mambo yao. Na hivyo hivyo kwenye makabila mengine na lugha nyingine kubwa kubwa ni hivyo. Kwa hiyo haya yote Allah ameyaweka kwa sababu tumjue yeye, ndio maana akaika lugha nyingi katika nini? Katika jamii. Wa ikhtilafi alsinatikum, na kutofautiana lugha zenu. Imetumika alsina jamu lisan kwa sababu ulimi ni sehemu ya mapitio ya lugha. Pamoja baadhi ya aswati zinatoka katika koo, zinatoka kwenye shafataini kama lugha ya Kiarabu. Kuna baadhi ya herufi zake zinatoka kwenye madomo kama ba ba. Nyingine zinatoka katika thanaya al-ulya, meno ya mbele haya ya juu, mfano ta au tha. Tumeelewana? Nyingine zinatoka kwenye halqi, kwenye koo, mfano ha au ha wa haluma jarra. Nyingine zinatoka kwenye khaishum. Tumeelewana? Hizi zote ni sehemu za kutoka herufi ambazo zinaunda lugha. Lakini kikubwa na ambacho Allah amekizungumzia ni lisan, kwa sababu inachukua pati pia katika hizo herufi za lugha ya aina yoyote ambayo mwanadamu anaitoa. Na kama atakatwa mtu ulimi, basi huenda asizungumze. Ndio maana taabiri hapa ya lugha imekuja kwa alsinatikum, jamu lisan. Wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum, na kutofautiana vile vile Rangi zenu. Pia ni katika kumkumbuka Allah na kuzingatia uwezo wa Allah, kwa sababu kama sote sisi baba yetu ni Adam, yawaje wengine wawe weupe, wengine weusi, wengine wekundu? Kuna mazingatio hapo, sio jambo tu kwamba limekuja hivi hivi tu, ana lengo. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, sisi tumewaombeni mke na mume. Asili yenu ni mke na mume, mke mmoja mume mmoja. Ndio maana imekuja kwa nakra, min dhakarin wa untha, ay min dhakarin wahidin wa untha wahidatin. Tumewaumbeni kupitia mwanamke mmoja na mwanamume mmoja ambaye ni Adam na nani? Na Hawa. Kisha tukawafanyeni nyinyi makabila tofauti na mataifa tofauti, litaarafu, ili mpate kujuana haya mataifa, kwamba hawa ni Waarabu, hawa ni Wachina, hawa sijui ni Waafrika. Lengo Allah anasema tupate kufahamiana tu, lakini si kwa ubora kwamba huyu kae kwa Mwarabu au huyu kae kwa Mwafrika kwa ubora wake. Allah anasema litaarafu inna akramakum inda Allahi atkakum. Mkitaka ubora sasa kwa mmoja wenu ni lazima awe mcha Mungu, ndio atamzidi mwenzie ubora mbele ya Allah. Wataka ubora kuwazidi watu. Wewe Mwafrika utaka uwe bora kuliko Mwarabu, au Mwarabu atakawe bora kushinda Mwafrika, basi kigezo kikuu mbele ya Allah ni ucha Mungu tu, sio rangi zenu wala sio lugha zenu wala sio utaifa wenu, kwamba nyinyi mjione ni bora kwa sababu mko kwenye taifa fulani na wengine muone ni duni kwa sababu kwenye taifa. Haipo hiyo. Inna fi dhalika laayatin lilalimin, hakika katika hayo kuna mazingatio makubwa kwa watu wenye kujua, wenye utambuzi wa mambo.